Tunazungumza michezo, hii ni Chapesa Media. Mimi naitwa Waziri Tambiko, nyuma ya kamera Director Runde. Nipo na Octavian Simba. Okta, habari yako?
Salama kaka.
Mzima kabisa.
Mzima wa afya.
Mambo mengine?
Safi.
Kuna taarifa kutoka CAF kuhusiana na uthibitisho wa wachezaji katika dirisha la usajili, ambapo mchezaji anaweza akasajiliwa dirisha dogo la CAF akacheza timu nyingine, ukamsajili tena kwa upande mwingine akacheza vile vile. Taarifa imetoka msimu huu inaenda kutumika hiyo
Ni jambo jema kwa sababu imekuwa ikiwakosta watu wengi. Unajua dirisha dogo mara nyingi wachezaji huwa unakuta kashatumika timu nyingine. Kulingana na sheria iliyokuwepo kwa kwamba mchezaji akishacheza timu nyingine haruhusiwi kucheza timu nyingine. Hiyo ilikuwa inakosa timu nyingi. Unakuta mchezaji mzuri mna uhitaji naye, lakini mkimsajili hawezi kuwasaidia chochote kwa kipindi hicho. Kwa hiyo kama wamepitisha sheria hiyo, itakuwa wamefanya jambo jema ili mchezaji hata kama kashatumika timu nyingine akisajiliwa timu nyingine akaendelee. Kwa hiyo itakuwa jambo jema sana, tuwapongeze kwa hilo, CAF wameona mbali zaidi. Yeah.
kupitia mwenyekiti wa vilabu barani Afrika Engineer Hersi Said.
Kumbe yupo. Yupo eh? Ah. Wana shughuli gani sasa hivi mjini hao? Kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho nafanya interview na nyie niliwaambia na waona wakimaliza nafasi ya tatu, na ndo kimeenda kutokea. Kama nilivyowaambia wamemaliza nafasi ya tatu, niliwaambia mtani haendi kokote na hajaenda kokote. Naona mlinikimbia, sijui na nyie wananchi, sijajua. Lakini niliwaambia sioni mahesabu yangu kwenye calculator yakienda kuifavor Yanga kwenda hatua ya robo finali. Ndio kitu kilichokuja kutokea. Wana Simba tukiongea kitu ujue tumeshaona mbali zaidi. Mpira sio maneno wala siasa. Mpira inatakiwa usajili na uwekeze. Kama hujawekeza kwenye mpira huwezi kwenda kokote. Utapiga piga kelele, mwisho wa siku itakuwa gusa achia turudi ligi kuu, gusa achia twende KMC.
Unamaanisha hesabu za kuleta zilikataa?
Zilikataa kama ulivyoziona. Nilikwambia huwezi kupiga hesabu niende nimfunge fulani, fulani akija nimfunge. Siku zote nilikwambia 9 na 3 haziwezi kuwa sawa. Mahesabu yao yamewagomea. Walituambia sisi tuna 9 hatuwezi kwenda, wao wenye 4 wanafanyaje? Wanaenda. Lakini mwisho wa siku mwenye 9 ana 12 anaongoza kundi, mwenye 4 kabakia na alizokuwa nazo. Kwa hiyo Simba Sports tukisema kitu tunamaanisha, tukikwambia tunaenda tunaenda. Sisi ndo wakali wa hizi kazi na ndo tulishaenda. Kwa sasa hivi naona wanajitafuta kwenye ligi kuu, wanatumia nguvu kubwa sana kuwekeza ili Simba ifungwe. Lakini tuwahakikishie na tuwaambie tu kwamba Simba Sports ligi kuu hatupotezi, kombe la shirikisho msimu fainali na kombe inshallah Mungu akijalia litakuja.
Young Africans ana ligi kuu soka Tanzania bara siku ya kesho dhidi ya Kagera Sugar. Kocha wao wa kitamba Melis Medo anahakikisha kuchukua alama tatu katika uwanja wa KMC Complex. Mchezo unaotazamaje Octavian kwa wapinzani wako Young Africans?
Kagera mi kwake nimemchabanga goli 5. Kwa hiyo wao watajua na wao kesho. Mimi naiangalia mechi ya kesho kutwa ambayo naenda kucheza Tabora. Naona wanazidi kupeana ahadi na sisi hizo ndo tunazipenda. Kwa sababu mkiwapa ahadi watakuja kama mbogo ambaye kajeruhiwa huko hajajeruhiwa. Sisi ndo tunawataka wao ili tuwe tunawakanda na ahadi zao, ili wajue kwamba Simba Sports pesa ambazo wanawaahidi ndio pesa zinazowaponza.
Huo ni Young Africans katolewa katika klabu bingwa barani Afrika. Anarudi ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa tarudi na makali yake, kwa maana pointi moja ambayo uliomzidi kwao wanasema si kitu. Ni pointi ambayo wanaanza kukaa kileleni wao, na kishaka kileleni wao hawatoki moja kwa moja na ubingwa ni wao.
Ujue muda mwingine Chapesa Media, mimi najua mnaongea michezo, lakini hawa watu msiwape kichwa sana. Yanga kashapotea alama moja, hii alama moja inamliza toka duru ya kwanza. Yaani alama moja hii wanaomba kesho na kesho kutwa. Ndio maana unaona ahadi ni nyingi sana. Yaani ukisikia ahadi imetajwa usije ukajua kwamba ile ahadi imetolewa na watu wa Tabora. Ila kuna watu wanajivika kivuli cha watu wa Tabora. Sasa tuwahakikishie tu Simba Sports sisi hatugombanii bwana.
Ah?
Kama bwana walimgombania na yule mdogo wetu wa Chamanzi, sisi Simba Sports hatugombanii bwana. Tunaenda kumkanda bwana wao, kuwaonyesha kwamba Simba Sports hiyo alama moja tunatamba nayo mpaka ubingwa. Nyie wekeni ahadi, wekeni motisha kwenye timu nyingine. Hizi hizi mnazoweka motisha ndo zinaenda kutupa alama tatu.
Unataka kusema Young Africans wasanii wenu wa jadi wanacheza mechi zenu?
Sio wanacheza mechi zetu tu, wanahangaika zaidi na mechi zetu.
Ndio maana unaona mpaka wametolewa huko, kwa sababu wanahangaika na mechi zetu, wanasahau mechi zao. Simba Sports ni dude kubwa kama alivyosema mpita njia yule. Kwa hiyo sisi hatuhangaiki na wao, wao wazidishe motisha, ila tunawahakikishia Tabora Jumapili anakaa, tunaendelea kukaa kileleni, tunaenda kuchukua pointi 3 tena kwa Fountain Gate huko. Kwa hiyo Simba Sports sio timu ambayo ni ya kubetia sasa hivi kwamba Simba Sports anafungwa. Najua wanatamani sana hata tupate sare, lakini tunawahakikishia Simba Sports hatuwezi kupata sare kwa Tabora kaka.
Young Africans akiwa kibabe zaidi anasema yeye ana wachezaji bora ligi kuu soka Tanzania bara, akina Stephane Aziz Ki, akina Khalid Aucho, akina Clement Mzize ambao hawa wanahusika, wanatakiwa na klabu kubwa barani Afrika, kina Raja Casablanca pamoja na klabu vingine wanamtaka Stephane Aziz Ki pamoja na ndugu yangu Clement Mzize. Unaona Young Africans wakienda kufanya dili hili
Hapo mchezaji anayetakiwa ni Mzize tu, hao wengine bra bra. Na siwaoni wachezaji wakubwa waliokuwa nao kwa sasa, wamebaki ni wachezaji wa majina. Yaani kuna mchezaji mkubwa uwanjani na kuna mchezaji ambaye ana jina kubwa. Yanga wana wachezaji wenye majina makubwa, lakini sio wachezaji wakubwa. Sijui umenielewa?
yako inamaanisha nini?
Yaani kiwango cha uwanjani ni kiwango cha kawaida ambacho kiwango alichonacho wachezaji wa Yanga kwa sasa unawataja wanazidiwa na mtoto wa Simba Sports Ladack Chasambi. Sawa, kwa sababu ukimfananisha na Kibu Denis hamna ambaye ana uwezo kama Kibu Denis ambaye mpaka kafu inamtambua. Kwa hiyo unavyosema kwamba wana mchezaji ambaye anatakiwa huko, labda Clement Mzize kweli na appreciate ana kiwango kizuri sasa hivi, lakini hao wengine waliobakia siwaoni kaka, siwaoni.
Uone Young Africans ukichukua ligi kuu soka Tanzania bara?
Simba Sports labda tu hatushiriki hilo kombe kwa msimu huu. Lakini kama Simba Sports tunashiriki kwenye kombe hilo, siwaoni Yanga. Wao nafasi ya pili hapo ndo wameshafika. Wagombanie na yule mdogo wetu wa Chamanzi Mbande kule nje ya mji. Kwa hiyo nafasi ya kwanza Simba Sports ndo tulishaka, hakuna wa kutushusha. Alama moja hiyo mpaka duru ya pili inaisha, raundi ya pili Simba Sports tunaongoza alama moja na watu wanazidi kuteseka zaidi.
Muogope mwalimu mashine ya Kijerumani Said Ramovic akitamba kabisa.
Kocha anakuambia ligi yetu, maana kwamba wanajua pointi tatu zao huwa wanazipataje. Kwa hiyo yani mwalimu yote ambaye anajielewa na anajitambua, anajua kwamba yeye ni kocha, kufungwa huwa ni matokeo sehemu ya mpira. National Ahly ipo bora, anafungwa na Simba Sports kwa ligi yetu hii, timu ambayo ndo ya kwanza barani Afrika, anafungwa na Simba Sports. Halafu natuambiaje ligi yetu ni nyembamba, ligi yetu ni ya kawaida sana. Kwa hiyo Simba Sports sisi ni watu ambao tunatamba na kocha wetu Fadlu ambaye anajua mpira, sio kocha mvaa suti, kocha wa mpira. Kwa hiyo mimi nawaona Young Africa wakienda kupotea zaidi, na niwaambie tu kuna mechi hapa katikati wanaenda kusare, alafu hapo hapo ndo wanaenda kupotea kabisa Young Africa.
Oh, ni Young Africans imerudi kibabe baada ya Israel Patrick Mwenda kuingia katika kikosi cha Young Africans mechi iliyopita. Amefanya vizuri dhidi ya Copco na ameweza kutoa assist mbili. Unaona kiwango kimeimarika kwa Young Africans, wachezaji ambao walioingia. Kasoro Winga ambaye alitambulishwa, Said Kangamo Ikaramboko bado hajaingia katika kikosi cha Young Africans. Labda tuangazie kwa Young Africans unavyoona kikosi chao, mchezaji yupi akija Simba Sports anaweza akapata namba?
Nyepesi tu. Israeli Mwenda Simba Sports alikuwa anacheza? Alikuwa anapishana. Hiyo mpaka Kapombe awe kachoka leo kacheze. Lakini chaguo la kwanza Simba Sports Kapombe. Singida alikuwa anacheza Israeli Mwenda? Ndio ujue kwamba Simba Sports tuna uwezo wa kuwapa wachezaji wakaenda wakazungukia wazungukia wako wakarudi kwao. Lakini Simba Sports hamna mchezaji ambaye tunaweza kumchukua kwao akaja Simba Sports akaanza. Unaweza ukauliza ni kwa nini Chama akiwa Simba Sports alikuwa anacheza, baada ya kuona kiwango kimeshuka tumemwacha. Chama yuko wapi? Kwa hiyo wanasubiri tuache wao wachukue. Sisi tumemchukua Bernard Morrison mikononi mwao, Bernard Morrison akiwa wa moto akawa analialia. Tumemchukua Yusuf Kagoma akiwa anamhitaji Simba Sports, anazima pale anamaliza. Sawa. Kwa hiyo Simba Sports mchezaji ambaye tunamchukua akiwa kwetu benchi, kwao ndo first 11. Kwa hiyo si wao, ni hata Israel Mwenda akienda kuwasaidia. Kwa hiyo bado wanahangaika na wachezaji wa Simba Sports. Tukimwacha mchezaji wao wanaenda kuchukua, wamewachukua kina Baleke, kina Okla, hakuna walichowasaidia Simba Sports. Ukiona tumechukua mchezaji nyuma mwiko, ujue huyo mchezaji ni bora na tunawanyang'anya wao wakiwa naye, hatusubiri mkataba uishe ndo tumchukue. Huo ndo ukubwa wa Simba Sports. Kwa hiyo tuwaambie tu Simba Sports bado tunajenga kikosi, lakini tunajenga kikosi mpaka ubingwa tunachukua.